Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yake kwanza ya kutinga robo finali, lakini pia ndoto ya taasisi ya kutinga robo finali. Kwa hiyo ukizingatia fakta hizo mbili zinatupa matumaini kwamba tuko tayari kwa wakabili Gendarmerie.
Msimu huu shamra shamra, kwa sababu tukiangalia tangu 2017 Simba ikuwa hizi hamshamsha na shamra shamra hizi hazikuwepo, lakini tunaona msimu huu, mwaka huu tunaona shamra shamra kidogo zimekuwa nyingi kuelekea kumaliza katika hatua ya makundi. Sasa tunataka kufahamu labda ni kitu gani kama uongozi au kwa upande wenu nyinyi mnaleta hamasa kwa mashabiki wenu?
Ya, lengo ni kutengeneza hamasa kwa mashabiki wetu waje kwa wingi siku ya mchezo. Na hizi mechi, silaha ya kwanza, silaha kubwa ni mashabiki. Wakija kwa wingi kunako dimba la Benjamin Mkapa, tunaamini kabisa tunakwenda kupata matokeo chanya. Lakini ukiachilia mbali hicho kipengele kimoja cha kujaza mashabiki kunako dimba la Benjamin Mkapa, lakini activities hizi tunazifanya makusudi kabisa kwa ajili ya kukuza brand ya Simba, kuifanya Simba iwe maarufu, kuifanya Simba izungumzwe kwa mazuri, kuifanya Simba isomeke kila wakati vichwani mwa watu kwa matendo mazuri. Sio sijui hujamlipa nani, umemdhulumu nani, hujamlipa mchezaji gani, hapana, ni kwa mambo mazuri. Kwa hiyo tunafanya hivi vitu kwa ajili ya kuikuza brand ya Simba, lakini kama haitoshi ni kwa ajili ya kuongeza mapenzi kwa mashabiki na klabu yao. Mtu anaweza akawa anaipenda Simba, lakini akiona Simba imemfuata Pugu, akiona Simba imemfuata kwenye treni, anaongeza yale mapenzi. Akiongezeka yale mapenzi, ni rahisi huyu mtu kuja uwanjani, ni rahisi huyu mtu kuchangia klabu yake, ni rahisi huyu mtu kununua jezi ya klabu yake. Huwezi kuyapata hayo kama hauwafati, kama haujitoi kwa ajili yao.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi.
Mashabiki wa klabu ya Simba, mechi ni saa 4 kamili usiku. Msiogope huo muda, ni muda wa kawaida kabisa, na Simba kwa ubora wake iko tayari kucheza kila muda, iko tayari kucheza katika mazingira yote, na ukiwa mkubwa unaweza kucheza katika muda wowote ule pasina kuhofia chochote. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, mazingira yote yako vizuri, usafiri wa kutosha utakuwepo, lakini ulinzi mzuri na mkubwa utakuwepo. Kwa hiyo msio na mashaka, ni mtoko wa kikubwa, ni mechi ya kikubwa, sio mechi za saa 8 kamili mchana hizi. Hizi ni mechi za wakubwa, wakulungwa. Kwa hiyo wakilala, wakiamka, wanaikuta Simba iko robo finali. Tukutane kwa Benjamin Mkapa.
Shukrani.